They say there's life after politics, but politicians know how to go around situations. As we speak, we know that political positions are elective, and the politicians throw in their weight during campaigns, during general elections, so that they can get a chance to represent the electorate. We usually have those people, by good luck, they get elected, and we have those ones by bad luck, if I can say so, they may not be elected. But once you've served and you know that it's an elective position, you are not there permanently. I love the way politicians know how to camouflage and go around it. For example, if you contest the next time, there are two instances. Either you will win or you will lose. But seasoned politicians will know how to get back on their feet whenever they lose. A good example is Professor Lonyangapuo, a governor from West Pokot County. He served his first term in the previous time or season that ended in 2022. That is from 2017 to 2022. He vied to be elected in 2022 again to serve his second term, but he was not successful. Now he is redefining himself. He is now coining around himself so as to make it possible for him to come again. Now ameanza kutafuta kura pole pole. Let me say he is now a motivational speaker and also a preacher. The preacher of the gospel saizi ni Professor Lonyangapuo, and I like his humor around politics. Let us listen into whatever he's saying here. Alienda kanisa fulani na akafurahia, but Professor, please do something for that particular church. Remember to subscribe, like and share this particular content so as we can be able to reach more people. It's been your boy Alex I, Alex TV. Let us listen into whatever Daktari Lonyangapuo had to say.
Ingawa imehubiriwa, but you know God is so holy that presence ya Mungu na neno lake pia imeniingia tu by osmosis. Vile iliingia pale, nimeona vile mumekaa, nimeona vile nimetulia na nimefurahi sana. Mbona Mungu kuna Wakatoliki hapa? Wewe nafikiri umekosa kukula neno pande ile. Kuna watu wa umesema kanisa gani ingine hapa? ACK, PCFC, kuna Full Gospel na wengine kwa mimi wako neno la Mungu ni moja. Yeah. So kando na hii, kwa sababu roho yangu tu iliamua, nilisikia ati kuna maombi ya kutoa saka ama baraka ya kwako ile uko nayo, jenga nyumba ya Mungu. Ola rel keyono kiketech. Dirisha tu ndio bado. Ama kwanza endelea ketenge poko. Lakini hakuna nyumba ikianza tu hivi inaanzia wapi? Chini bado. Dirisha ndio bado. Ko lia ololia nyit. Unataka kitu kwa mteremko sasa nimeanza kwa unaruka mpaka vumbi inaingia. So mimi nimefurahi, niombe Mungu tu kabisa anibariki moja na nipate nafasi wakati mwingine nije hapa kusoma na kitabu Luka tu. In dakika moja tu na nusu ama dakika 2 kama nitapata hapo. Nenda yo Luka 15 ndio nilikuwa nasikiliza tu kwa redio kwa gari yangu. Lakini kwa nini hamkuokoka Jacob? Mlikuwa mnasikia hiyo maneno kweli?
Holy mwenye yako kagari yangu lazima asikie. Sasa ukiangalia kitabu ya Luka ni mrefu sana, Luka 15 kuanzia 11, juu ya watoto, mtu mmoja alikuwa na watoto wawili, mmoja mdogo, mmoja mkubwa, wanaume. Mdogo tu akaamua kwa lazima aseme nipe mali yangu, sitaki kukaa hapa. Akapewa mali, ng'ombe na kila kitu, akahama nchi ya mbali. Kufika huko akatandikwa na raha, maisha, dunia ikabadilika. Yule mkubwa akakaa na baba na mbuzi na kondoo na kila kitu ya boma, lakini ajui hiyo mbuzi, ng'ombe, kuku, shamba na mahindi ni yao, na naona tu ni ya baba. Huyu jamaa akaenda kukula mpaka dunia akamaliza yeye. Imeandikwa hapa, mimi ndio naharakisha tu kwisha. Alipofika ukuta, hata chakula hakuna. Akaamua kwa roho moja kutafuta kazi ya mkono. Job yenye ilipatikana ni kuchunga nguruwe. Na chakula ya nguruwe ni tofauti na ya mbuzi, na ya kondoo, na ya kuku, na ya ng'ombe. Najua kula chakula ya ng'ombe, nyasi ya ng'ombe unaweza kula na ya huwezi huwa wewe. Lakini jamaa akaamua sasa ku direct the food of pigs. Sasa chakula hii fika katikati ya shida, ingawa huyo ni tajiri, akakataa kumpea chakula. Akakumbuka baadaye, baba yangu yuko na wachakasi, wafanyikazi wengi, lakini wanakula chakula decent, si ya nguruwe. Siende niombe tu kazi tena, uwe servant yake. Kwa ufupi, ati baba alipoona kijana amerudi, roho ya baba ikamjaa, jinsi ambavyo pastor akiona wenye dhambi wanaingia hapa, roho yake anafurahi na kusema Mungu hata hawa jaza. So mwishowe jamaa akakuja, anaanza mbele, mimi sitaki kuwa mtoto yako tena, nipe tu ngoja niwe one of the servant. Baba kwa neema akapenda mtoto yake, akaaja akashika, akampa chakula na kila kitu, ile ndume ya rasapu ya nyumbani, kila kitu. Ati nimesikia kuna sherehe kwetu, ni ya nini? Ati ndugu yangu ile alikuwa amepotea amerudi. Kuja kuangalia watu, baba ameruka ruka mpaka jasho kwa furaha. Kiti ya kwanza kijana akasema, unawezaje kuchinjia jeuri, mwizi, msherati? Ati alikuwa ameenda kula pesa yake yote na harlots, kila kitu. Lakini baba alisema kitu moja ajabu. Huyu sitaki kujua yote, mtoto yangu alikuwa amekufa, ni kama amefufuka. Si tufurahi tu. Na kwa nini hujanipa pia nifurahi? Akaambiwa kondoo yote ni yako, si uchinje tu ukitaka. Umeniomba. Sometimes we complain, Pastor. Sometimes we complain. Naona Mungu amebariki jirani, tunaenda kucomplain na kuanza kukibishana na jirani badala ya kuongea na baba yako. Hiyo ndio nilifundishwa leo hapa. Sometimes ukiona jirani amebarikiwa, hata afadhali uulize na Mungu ulifanyaje kapata. Na nilikuwa na secret moja nikimaliza, niligundua leo. Kumbe dawa ya kung'oa shida mingi sana ni maombi. Ukifika tu shida imekuwa mingi sana, piga magoti mara moja, omba. Kumbe shetani na shida na ogopanga maombi, hata kama ile sema Mungu kule. Bwana asifiwe. Si sasa bibi, mimi si mhubiri, lakini tunaona roho ya Mungu ilikuwa imenigusa kama nilikuwa njiani nakuja hapa. Ninyi mbarikiwe sana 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 sana. Watu ya Lutheran, the spirit ile mko nayo endelesha kabisa. Hata huko nje nitaongea na makanisa mengine yote kule nje. So mimi sina mingi ya sadaka wametoa. Nenda toa tu mkono yangu ya sadaka, si harambee. Ndio. Sasa mimi nitafuta.